Kabisa nipo na kocha wa Mlandege na amefurahika sana kuchukua huu ushindi wa leo kupitia mchezo wa Simba pamoja na Mlandege. Habari yako mzee?
Naam, habari yangu nzuri mzee Mungu.
Anza kujitambulisha jina lako.
Naitwa kwa jina naitwa Jala Abdallah Salam, nikiwa kama assistant coach timu ya Mlandege. Kwa kweli tumefurahishwa sana na matokeo ya leo kwa sababu wengi hawakuyatarajia, lakini kutokana na performance ya vijana kupitia maelezo yetu ya walimu, benchi kuu la ufundi, kila ambacho tuliwaambia tulichokifanyia kazi kwenye yani game plan yetu ndicho walichokifanyia kazi leo kwenye mechi hii, na ndio umeona tumeweza kupata matokeo ya mechi hii.
Okay. Ndio. Naona kwa upande wa pasi, pasi zao ni nzuri Mlandege kwenu.
Ndio.
Mwalimu kama mwalimu, uliwapanga vipi wachezaji wako kipindi cha pili kuja?
Ndio. Ni game plan. Unajua mwalimu kila siku anakuwa na silaha yake mwenyewe,
Okay.
anaweka ambayo hii anahisi itakwenda kumsaidia kwenye kupambana. Si kila kitu ambacho unatakiwa ukiweke awareness, inabidi kuna vitu lazima unavificha. Tuliona mapungufu ya Simba yako wapi na tukaona tutumie hiyo nafasi baada ya kuona kwamba sisi nguvu yetu sasa hivi iko zaidi kwenye kucheza kuliko kupiga zaidi mpira. Kwa hiyo tuliamua tucheze zaidi pasi.
Naam. Mashabiki wa Mlandege wanataka kujua, je, matumaini ya kwenda kulichukua kombe la Mapinduzi yanakuwa kweli?
Unajua haya mashindano kila mtu kaja ana mategemeo ya kuchukua ili kombe. Kwa hiyo na mimi nasema hivyo hivyo, bado na priority kubwa kusema kwamba nategemea naweza nikachukua ili kombe. Kwa hiyo kila mtu anakuja kupambana ili kuweza kupata matokeo, ili aweze kujiimarisha kwenye pointi na ili kuona anasonga mbele kwenye mashindano na kuona anatengeneza nafasi ya kuelekea kwenye ubingwa wa ili kombe. Kwa hiyo mimi
Neno la mwisho, shukrani kwa kumalizia.
neno la mwisho nataka niwaambie tu, hii ndo Mlandege. Waliokuwa wengi walikuwa hawaijui, lakini hii ndo Mlandege. Kwa sababu mimi leo nilipokea maneno mengi. Kuna watu walinikuta huko wakaniambia una silaha za kumfungia Simba, Simba uko vizuri. Nikamwambia ni mpira dakika 90, tutegemee hayo, anaweza akatokea, anaweza akapata alama 3 yeye, ama anaweza nikapata alama 3 mimi. Mimi naamini dakika 90 ndio zilizotoa maamuzi hapa. Tumechukua alama 3, kwa hiyo tumejiweka katika nafasi ya juu zaidi.
Asante sana kocha. Shukrani sana.
Asante sana.
Mchezo leo na matokeo yalivyotoka, unaambia nini mashabiki wako?
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama. Kwa hiyo mchezo bado upo mbele, kwa hiyo tutajitahidi mchezo unaofuata tuweze kupata matokeo.
Neno la mwisho la kuambia wadau wanaokutazama kupitia timu yenu ya Simba.
Waendelee kutuvumilia, waendelee kuwa pamoja na sisi.
Asante sana pia nikushukuru. Mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia Sport Life. Nipo na kapteni wa timu ya Mlandege na shangwe kama lote naona hapa, atajieleza vibe yake kuhusiana na mchezo wa leo. Habari yako?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Jina lako mzee baba?
Jina langu Abubakar Ali Madini.
Abubakar Madini, tayari umepewa ile mchezaji bora na umeshinda goli kwa upande wenu nyinyi mmeshinda magoli. Unamwambia nini shabiki wako ambaye Mlandege anakufuatilia?
Mimi nawaambia washabiki wasikatike moyo.
Okay.
Hapa tumeanza tu na tutaendelea kufanya hivi vizuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wawe na matumaini kwa wachezaji wao.
Na mchezo umecheza vizuri sana na leo mmewashinda katika masuala ya pale mapena na masuala ya uchezaji, na mchezaji wenu ametoka, lakini mmeonyesha hamjaonyesha pengo lolote kuwa mchezaji wenu ameondoka, lakini bado mkaendeleza na mashambulizi. Inakuwaje?
Hii ni hali ambayo tumetoka nayo toka kambini.
Okay.
Yaani katika historia wametufunga mara mbili, tumekutana kama mara sita hivi.
Ndio.
Lakini leo tumesema leo zamu yetu kushinda. Yaani ndio Mwenyezi Mungu atujalie ndio tukafanikiwa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Mlandege. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Mlandege.
Wasikatike moyo.
Okay.
Wasikatike moyo.
Vibe sana mzee.
Asante sana.
Nipo na Yusuf Suleiman hapa, ameupiga mwingi leo. Yusuf Suleiman, habari yako mzee?
Nzuri.
Unaonaje mchezo wa leo na mmeshinda kwa upande wa Simba?
Ya, tumeweza kuwini kwa maelekezo ya teacher.
Okay.
Ya.
Na mchezaji wenu umetoka na performance yenu pia mmepanga vizuri licha ya mchezaji wenu kutoka.
Ndio maelekezo ya kocha. Kocha kazidi kutuonyesha, yani katupa hamasa ya kukaba wakati wa dakika za mwisho tusije tukarejeshiwa goli.
Okay.
Ya.
Naona kati mpira wenu mzuri, pembeni pia mzuri. Kocha alijipanga jipangaje katika timu yake?
Kocha alitupanga vizuri mazoezi, alituelekeza vizuri sana na sisi ndio tumefuata kwenye mechi.
Mashabiki wa Mlandege wanategemea nini?
Wategemee kombe.
Neno la mwisho, shukrani.
Neno la shukurani, nimefurahi sana leo kufunga Simba.
Asante sana pia.
Sawa, asante.
Nikushukuru. Naam, kama mpira ulivyoanza mpaka umemaliza kipindi cha pili, mashabiki Mlandege wameibuka na ushindi, Simba wametoka bila. Tumeona mpira performance ya Mlandege, tumeona performance ya Simba pia. Langu jina Pacha Pachizo, nyuma ya kamera ni Richi kutoka 4. Asante sana, shukran, endelea kufuatilia Nas Media TV.